Bana, mambo ni vipi? So ndani ya Nahodha Media leo nipo na mwanangu kabisa ambapo tutakwenda kuzungumzia mziki wa Zanzibar. So mambo ni mengi, vipaji ni vingi Zanzibar, lakini bado tunaangalia hali ya mziki wa Zanzibar upo chini sana. Tunafanya nini ili kuweza kuinua vipaji vya Zanzibari kuweza kwenda juu na kuweza kusikika? So leo nipo na mwanangu hapa, atajitambulisha then tutapiga story nyingi sana kuhusiana na mziki wa Zanzibar. Lakini kabla ya kujitambulisha atatupa kimoja kionjo kwanza uweza kuona uwezo wake ni upi katika hii tasnia ya mziki. Mambo vipi?
Fresh tu.
Hebu tupe kidogo kile kionjo ambacho wewe unakipenda sana katika miziki yako.
Si sawa nilivyokuacha my baby, unaumia maumivu ndani kwa ndani, nilivyokueleza na kupenda ukachana na mume wako, kasema nisijali, mimi nishakuwa wako, nisamehe nimekosa kwako wewe, isiendelee dhamira nitue.
Bana, tusimalize utamu, ngoja kwanza tumjue mwanetu then tupige naye story, alafu mwisho siku atatupa naye kionjo chingine cha kuweza kufunga pindi letu ili hapa. Mambo vipi, unaweza kujitambulisha kwa faida ya mtazamaji wa Nahodha Media?
Kwa majina naitwa Hassan Ibrahim Hamis, jina la usanii najulikana kama VAK Music, na hii ndo mara yangu ya kwanza ni kuanza mziki na ngoma yangu tayari ndo nataka niachie kama bonus track ambayo inaitwa Yatakuisha, na nyingine pia zipo.
Okay, ndo mara yako ya kwanza kuweza kuanza mziki. Tunataka kufahamu kwamba kitu gani labda ambacho kimekusukuma wewe kuanza mziki, tukiangalia mziki wa Zanzibar bado upo chini sana.
Ni talent tu, nimejigundua na talent, kwa hiyo na mimi nikaona na mimi nifanye, kwa sababu kama unavyoona Tanzania bara kina Diamond, Harmonize, Alikiba wanafanya mziki na pia unakuwa mkubwa tu. Sasa kwa hiyo na mimi nikaona kwa nini hasa nikae na kipaji changu ikawa ni sina issue nyingine za kufanya, itabidi nijiwekeze kwenye kipaji changu na mimi.
Kwa upande wako unauzungumziaje mziki wa Zanzibar? Kwa sababu tunaona michezo ni mingi ambayo imekuwa ikipewa nafasi, lakini tunahisi kama kwa upande wa tasnia hii ya mziki bado haijapewa nafasi, haijapewa ile kipaumbele. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Hilo swala uhakika sasa kwamba mziki bado haujawa mkubwa, na licha kuwa viongozi wanajitahidi kufanya mziki ukue, lakini bado sapota ipo chini kidogo. Jua ili mziki uwe mkubwa, mfano mdogo tu kama Nigeria. Nigeria wenzetu wao wanakuwa wanasaidiana. Msanii akija chipkizi akiwa mkubwa akitoa ngoma wanaisupport kwa wote, yani mziki unakuwa. Hata ukienda kwenye maklabu ya kwao husikii kwamba imepigwa nyimbo pale ya Diamond watu wanacheza. Kwanza na wanaanza kwao. Ndo ndipo kama Diamond ameshirikishwa na wa Nigeria, nyimbo yake nayo ndo inapigwa pale, unaisikia. Lakini kwa kwetu sisi ni mziki unakuwa changamoto. Tuseme nyimbo za Kinigeria kwetu sisi zinakuwa zinapigwa sana kuliko hata nyimbo za nyumbani.
Na unahisi hii ni kwa sababu gani labda mziki wetu bado upo chini, haupewi nafasi? Labda kitu gani hasa ambacho unahisi kinapelekea hichi kitu kutokea?
Mimi yani supporter, tuzidi kusapotiana kwenye mziki kwa sababu supporter ndo kitu muhimu kwenye huu mziki, na mameneja wajitokeze waamini hasa kwamba Zanzibar napo pia vipo vipaji.
Kwa upande wa Zanzibar ni msanii gani ambaye alikuvutia na akakuinspire uweze kuingia kwenye mziki?
Abraham the Voice.
Labda ushawahi kupanga kuweza kukutana na Abraham The Voice muweze kufanya ngoma moja hivi ambayo itaondoka?
Natamani sana ikifika wakati nikipata nafasi fanya naye kazi, na sio yeye tu, na hata mwingine pia akija pia nitafanya naye.
Okay, tuizungumzie nafasi ya mziki Zanzibar. Wasanii wapo wengi na vipaji vipo vingi tunafahamu, na wasanii wameweza kuimba muda. Tukimwangalia kuna msanii anaitwa Mabawa ameweza kufanya ngoma nyingi sana ndani ya muda, lakini Wasanii wanalalamika hawaoni mafanikio yoyote, labda kwa serikali hawapati support yoyote. Sasa wewe hili swala unalizungumziaje? Kwa sababu kwa muda ambao mziki Zanzibar umeanza, sasa hivi tungekuwa tunajihesabu tupo katika mafanikio makubwa kabisa na tumeitangaza Zanzibar katika nafasi na upande wa mziki. Wewe hili swala unalizungumziaje?
Sapota kwenye serikali pia inahitajika, lakini kikubwa zaidi na management pia zijitokeze kuwachukua wasanii na kuwaamini kwamba wanacho kitu ambacho kufanya, yani Zanzibar ikazidi kuwa kubwa na mziki ukawa mkubwa kama Tanzania bara.
Vipaji vya mziki Zanzibar vipo vingi sana, lakini wengine wanakata tamaa kuhusiana na swala la mziki kwa sababu wanaamini kwamba Zanzibar hata mtu akifanya mziki hawezi kuenda mbele, hawezi kutoboa kwa maneno ya vijana. Sasa wewe hili swala kwako limekaaje?
Mziki unaweza kutoboa, usitoboe kwa nini?
Lakini anasema kwa Zanzibar hatuwezi kutoboa, hata tukafanya mziki tunatoboaje na wakati mziki hatupewi sapoti?
Unaweza kutoboa, usitoboe kwa nini? Sapota, unajua kitu muhimu, sapota kwanza we mwenyewe unaofanya kile kitu jikubali. Nafanya kitu fulani mimi najikubali. Cha pili, tafuta we mwenyewe kwanza, watu waone kweli da jamaa kweli anakitaka hichi kitu. Alafu hapo baadaye ndio itakuja hiyo sapota kwamba kukupushi we mwenyewe, jitoe, jipeleke kwenye media. Sasa ukisema mtu ukae nyumbani tu, aje mtu one way la kuchukua alafu akupeleke kwenye media, uongo, haiwezekani. Lazima ujitoe wewe mwenyewe, kazi zako zifuatilie, yani kila kitu chako we mwenyewe unakifuatilia, afu baadaye tuone usitoke.
Sasa tuambie hawa ambao wanasema kwamba mziki ni uhuni na Zanzibar hatuwezi kuendelea kwa mziki kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona tukiangalia wenzetu Bongo wanafanya mziki lakini mwisho wa siku wanavuka maadili, na hili ndilo ambalo linapelekea hata wazee wanashindwa kutoa sapoti kwa mziki huo wa Zanzibar. Kwa upande wake, wakati tunaingia katika mziki, labda wazee walikushauri nini?
Kikubwa mimi mzazi wangu mara ya kwanza mimi nauanza huu mziki aliniambia kwamba kwanza soma, alafu hicho unachokitaka wewe utakifanya baadaye. Sio kwamba mimi aliniambia da achana nao mziki, hapana. Kikubwa alitaka mimi nisome, alafu baadaye talent nilionayo mimi nifanyie kazi. Ndio hicho, mimi namshukuru Mungu.
Tunahitaji kuviinua vipaji Zanzibar. Tunahitaji kuonesha sasa kwamba Zanzibar vipaji vipo, kama ambavyo tumekuwa tunatoa support katika mpira wa miguu na vipaji vinaonekana na katika michezo mingine mbalimbali. Lakini sasa tunataka kuinua hii sanaa ya mziki na vipaji viweze kusikika. Mimi naamini vipaji vipo Zanzibar. Sasa kitu gani kitendeke ili vipaji viweze kusikika? Kwa upande wako wewe unahisi
Kikubwa mtu mwenye kipaji ni yeye mwenyewe sasa kuamua kutoka sehemu moja alokuwepo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mtu hata kama tuseme kwenye michezo kina Feitoto wa kwanza tu moja kwa moja JKU kaanza mitaani, alipona mitaani mimi sitoki, nijisogeze sehemu fulani. Kwa hiyo akajisogeza pale JKU, ndo ndipo akapata shavu la kwenda wapi? Yanga. Kwa hiyo na kwenye mziki, yani mtu ushajijua tu mimi ninacho kipaji. Usikubali yani mtu ukae nyumbani, kwa sababu ukikaa nyumbani mtu hakuoni, hajui hasa kama una kipaji, lakini unatoka unajichanganya kwenye wale watu ambao kile kitu chako wewe unacho, unajichanganya nao. Ukijichanganya nao, akikusikia siku ya kwanza ya pili, wewe ndugu, yani unafaa kwa, anakuchukua anakupeleka studio, unaanza kujifundisha pale.
Kazi zako umeanza kufanya tayari, si ndio? Sasa tunataka kufahamu labda shabiki ambaye anakutazama kupitia Nahodha Media anataka kujua kazi zako, labda anakusachije na anakupataje?
Anisearch tu kwenye Instagram, WhatsApp, Facebook, hata TikTok naitwa VAK Music, ndo jina hilo la kunisearch mimi.
Bwana, ndugu mtazamaji wa Nahodha Media, nadhani umeweza kumsikia VAK Music ameweza kutoa povu kabisa kuhusiana na mziki wa Zanzibar, namna gani tuweze kufanya ili kuweza kuvinua vipaji vya Zanzibari, kwa sababu tukiangalia kwamba Zanzibar vipaji vipo, nini tufanye tuweze kuvinua? Basi moja ambalo ameweza kulizungumza ni kuto kukata tamaa, lakini pia kuweza kupeana sapoti kuweza kuinua mziki wetu wa Zanzibar.
Dunia, dunia ina mambo mengi dunia, utalia utalia ukiachwa na uliyempenda. Moyo wako upo kwangu, ila wangu upo kwako wewe. Ukujali madhaifu ya ulinipenda mwenyewe, na kuombea kumu umpate umtakaye wewe, mimi sio lako fungu, usijitese baby, japo moyo hautaki kubaliana na matokeo. Siwezi kuwa mnafiki nikakuumiza moyo. Na
Tusimalize utamu bwana. Bwana, kipaji kipo, nadhani umeweza kumsikia VAK Music akiangusha zile verse ambazo anazipenda. Hii ngoma inaitwaje?
nyimbo inaitwa Natamani.
Bwana, hii ngoma inaitwa Natamani. Kama unavyoweza kumsikia, unaweza kutafuta kupitia Facebook, Instagram, unaweza kumsearch VAK Music na kuweza kusikia vigongo vikali kutoka kwake. Bwana, kama ninavyoweza kusema awali, nilisema kwamba Zanzibar vipaji vipo. Nini tufanye vipaji tuvinue? Basi ni kuweza kushirikiana sisi wasanii, lakini pia kuweza kuinua wale ambao wana vipaji. Mwisho siku tunakwenda pale ambapo tunahitaji kufika kupitia sanaa ya mziki. Bila kusahau ni kwamba unatazama Nahodha Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo binafsi vitakuburudisha na vitakufurahisha. Leo nilikuwa naye VAK Music tukijadili mambo mbalimbali kuhusiana na mziki wa Zanzibar, namna gani tunaweza tukafanya na vipi ambavyo tunaweza tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika na kuviinua vipaji vya Zanzibari. Namna ya kufanya ni kwamba tushirikiane, lakini pia kupeana support katika kazi ambazo tunaziachia. Bana VAK Music, mimi kufikia hapa sina la ziada. Labda una kipi cha kumwachia shabiki yako?
Sina cha kumwachia kikubwa, yani asubirie kazi zilizokuwa nzuri na support iliyokuwa ya uhakika, yani ndio hicho tu.
Bana, mimi sina la ziada hadi kufikia hapa. Nikwambie tu ndio tamati ya kipindi hichi ambapo leo nilikuwa naye VAK Music, lakini mimi ni Mahir Saidi kutokea Nahodha Media. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya kijamii. Asanteni.